Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu. Unayemtazama mbele yako ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel JB Muna. Nafanya kazi na kanisa la FPCT, yani The Free Pentecost Church of Tanzania. Niko hapa kukuletea ujumbe wa ajabu, ujumbe wa nguvu ambao utagusa na kubadilisha kabisa maisha yako. Mungu amenipa ujumbe siku hii ya leo ambao unauleta kwako wenye kichwa kinachosema isipokukera haitaondoka kwako. Ujumbe wetu unasema isipokukera haitaondoka kwako. Wacha tutazame maandiko machache, alafu kisha nitafafanua kile ambacho Roho wa Mungu ananisukuma kusema nawe. Tutasoma katika Samueli wa kwanza mlango wake wa 17, tutasoma kuanzia mstari wa 20. Ukiona nafasi unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Tuende mistari kadhaa hapo chini, kisha nitakuelezea ujumbe wa ajabu ambao Mungu ameweka kwa mzigo ndani yangu. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga jeshi hili kukabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake mkononi mwa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliathi. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, alimwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, ni mimi ni mbwa hata umenijilia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyewatukana. Siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Mimi leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Sante kwa neno hilo ambalo la ajabu kabisa tumetoka kulisikia. Ni mtumishi wa Mungu ambaye tunasoma anaitwa Daudi. Kisa hiki kinaeleza ya kwamba Israeli wakati fulani waliingia katika hali ya utumwa au kutawaliwa na majeshi ya wageni, yana Wafilisti. Wakati Mfalme Sauli aliyetawazwa kama mfalme wa kwanza juu ya Israeli alipochukua hatamu ya kutawala juu ya Israeli, Biblia inasema Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu kama mfalme wao. Ikafika mahali wakasema tunataka tupate mfalme kama mataifa mengine. Mungu akawapa Sauli, na Biblia inazungumza vizuri. Sauli alipochaguliwa kuwa mfalme, alifika mahali katika utawala wake, ikafika wakati mwingine Biblia inasema Wafilisti wakaja kupigana na Israeli. Wafilisti wakawa na nguvu na wakaanza kuwashambulia Israeli. Biblia inanieleza mambo hayo, ukianza kusoma vizuri, hata ukiangalia katika mlango wa 14 wa kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 14, utaona ilifika mahali Waisraeli walikuwa kama wamerizika na ile hali ambayo walikuwa wanapitia. Wanatukanwa, wamebezwa, wamekaa mahali pa kutawaliwa, maadui zao wanatamba juu ya maisha yao. Na Israeli waliona kama ni hali ya kawaida, wakafika mahali wakaanza kuizoea, na walipoanza kuzoea wakakaa, walinyamaza mpaka ilipofika wakati Biblia inasema Mungu akagusa moyo wa Jonathan mtoto wa Sauli, akachukua hatua baada ya kukereka kukaa katika hiyo hali, akaendea majeshi ya Wafilisti. Na tunafahamu wasomaji wa Biblia ya kwamba Sauli alipata Jonathan alipata ushindi mkubwa wakiwa tu yeye anamchukua silaha zake. Lakini katika hiki kisa ambacho tumesoma tunaona Daudi alifika mahali akasikia kila siku ndugu zake hawapo nyumbani. Nini kinaendelea? Wako Vita, akiuliza baba yake, ndugu zangu wako wapi? Wapi Eliabu na ndugu zangu wengine? Kila siku wako katika vita, na wakafika mahali wakarizika katika hali hiyo ya kukaa kwenye vita. Lakini maandiko yanasema kama somo letu linavyosema, isipokukera haitaondoka kwako. Katika maisha Mungu amenigusa, na katika siku za karibuni Mungu amenipa ujumbe huu niseme na watu wa mataifa mbalimbali na watu wa taifa la Tanzania, Wakristo kwa wasio Wakristo. Ziko changamoto ambazo watu wanapitia na wamefika mahali wamerizika nazo, kama ambavyo Israeli walirizika na ile hali ambayo walikuwa wanapitia. Maandiko yanasema Daudi akafika mahali alipopeleka chakula, akafika akawaona ndugu zake wamechoka, wamekata tamaa kwa sababu ya mtu anayeitwa Goliati. Biblia inasema hili jamaa lilikuwa na sura ya kutisha, lijitu kubwa, na liliwatisha Israeli, na wao wakafika mahali wakaona hii jamaa tuliwezi, na wakarizika na hiyo hali. Biblia inasema Daudi alipofika, hiyo hali ya taifa la Mungu kutukanwa, hiyo hali Biblia inasema ilimkera Daudi. Na ndio somo letu tunasema hali unayopitia, yawezekana ni ugonjwa, yawezekana ni madeni. Kuna watu wanaishi na madeni. Nikakutana na mzee mmoja ameajiriwa mahali, anapokea mshahara milioni 1, lakini kila mwezi madeni yanafikia zaidi ya 800,000. Anaenda nyumbani tu na mshahara kama wa shilingi 100,000 na kidogo kila mwezi. Kwa hiyo anaishi amechoka, anasongwa na madeni na anarizika na hiyo hali, anaona ni kawaida tu, ndio hali ya maisha, tumeumbiwa matatizo. Niko hapa kukueleza hatujaumbiwa matatizo. Mpango wa Mungu ni sisi tuishi kwa furaha kama watoto wake. Waisraeli Mungu alikusudia waishi kwa amani, wasikereke na kitu chochote, lakini akainuka mtu anaitwa Goliati pamoja na Wafilisti wakawa kero, na Israeli walirizika, wakuona hiyo ni kero na wakaendelea kurizika nayo maisha. Lakini mtu mmoja nayempenda habari zake asubuhi ya leo na kueleza habari zake anaitwa Daudi. Hiyo hali ya Wafilisti, hiyo hali ya taifa la Mungu kutukanwa, yeye ilimfanya akasikia vibaya, ikageuka ikawa kero. Akasema, tutatukanwa mpaka lini? Mbona Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yao? Kwa nini sisi tuendelee kuonewa? Kitu kilipanda, hasira ya Mungu iliwaka ndani ya Daudi, akaona siwezi kuendelea kukandamizwa. Ni kwamba alifika mahali akasema inatosha, haijalishi we Goliati ni mkubwa kiasi gani. Oh, Daudi alikumbuka maandiko katika Isaya 61, Biblia inasema mbinguni ni kiti cha enzi cha Mungu na duniani anaweka miguu. Goliati alikuwa ni mkubwa, lakini Mungu ni mkubwa kuliko Goliati. Na Daudi akasema inawezekanaje? Mungu wetu ni mkubwa na anakaa kwetu. Na Biblia inasema katika Warumi mlango wa 8 anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana yake hata kama wenye mamlaka, hata wenye wachawi wazito, ukijua ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko wachawi, na kwambia unaishi salama. Watu wengi leo wamefungwa, wanaishi kwa mateso, wanaishi kwa hirizi, wanaishi kwa kunywa madawa kila siku. Nataka nikwambie yuko Mungu anayeweza kutatua kero yetu, kero yako. Kama ambavyo tumeona katika nchi yetu, tunaye rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anapofanya ziara zake, tumeona mara kadhaa kuna watu wanafika mahali wanakuwa na mambo yanayowaumiza, yanafika mahali yanageuka kuwa kero, wanachukua maamuzi wa kumwendea rais, hata wanazuiliwa na watu wa usalama, lakini wanang'ang'ana mpaka wanamfikia rais na kero zao zinatatuliwa. Ndivyo ilivyo. Yeye ni mfano wa Mungu wetu ambaye ni mfalme wa wafalme. Nauliza kwako mwanamke asubuhi ya leo, hiyo hali unayopitia, kama itafika mahali uone kwamba sasa hii ni kero na useme inatosha, nimelala kitandani imetosha, nimekunywa dawa inatosha, nimefanya dhambi. Naweza kuzungumza hili pia. Kuna watu ambao wanaishi maisha wanasema ni Wakristo lakini bado ni walevi, ni Wakristo lakini bado ni waongo, ni Wakristo lakini bado wanazini. Nakwambia ndugu yangu, hata ungeombewa, kama wewe mwenyewe hujaichukia hiyo hali kutoka ndani, hakuna kitu kitabadilika na maisha yako. Mungu anasema na wewe asubuhi, siku hii ya leo na wakati kama huu, hiyo hali unayopitia ikikukera itaondoka kwako mara moja.
Ukiichukia itaondoka kwako mara moja. Kwa nini imebaki? Ni kwa sababu hujafika mahali pa kusema inatosha. Biblia inasema Daudi alipofika akasema, Mfilisti huyu ni nani tena hajatahiriwa hata yatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Akasema haiwezekani. Maana yake ndani yake aliona kero, kuna hasira ya Mungu iliwaka, alafu hilo tatizo likayeyuka mara moja. Daudi akamwendea Mfilisti akamwambia, Bwana atakuua siku hii ya leo, na mimi kazi yangu itakuwa tu ni kuchukua mzoga wako na kuwapa ndege na wanyama wajipatie chakula cha kushiba. Na mimi nakuja kusema na wewe asubuhi ya leo, kama ambavyo Mungu alimaliza kero kwa Israeli ya Wafilisti, kero ya Goliati, yule mtu ambaye alikuwa tishio, aliwatisha kwa miaka mingi, lakini siku Daudi alisema inatosha. Biblia inasema Mungu alimtia nguvu, akaweka jiwe moja katika kombeo, akampiga Goliati akafa, na historia yake ikamalizika. Ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Wewe mwanamke, mwanamume uliye na shida imekupata na kuna mambo hayajakaa vizuri katika maisha yako, nakwambia ukichukua hatua hiyo, hali ikigeuka kuwa kero kwenye maisha yako, Yesu yuko tayari, mfalme wa wafalme, kukabiliana na hiyo hali na kuimaliza mara moja. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Marko sura yake ya 5, tunaona pale habari ya mwanamke aliyetokwa damu. Biblia inasema alitokwa damu miaka 12. Huyu mwanamke aliishi kwa shida. Biblia inasema aligharimia vitu vyake, akatoa mali, akatoa fedha, akauza vitu vyake, akaenda kutibiwa, hali yake ilizidi kuwa mbaya. Lakini Biblia inasema siku ya siku ikageuka kuwa kero. Huyo mwanamke akasema, hata kama sheria ya Israeli inazuia mtu akiwa kwenye hali hii ya kutokwa na damu haruhusiwi kuchangamana na watu, kwa kuwa ilikuwa imegeuka kuwa kero, akaenda kinyume na sheria. Akasema nitamwendea huyo Yesu, la, mi sitaji hata niwekee mkono, ninaenda tu niguse vazi lake, niguse pale. Maana alikuwa anasikia vibaya, kila siku damu inatoka, kila siku anabadilisha, anaweka vitambaa, anasumbuka. Alikuwa amekaa na hiyo hali ikageuka kuwa kero, akasema yatosha, nimekaa kwa kutengwa, yatosha, na mimi natoka kama wanawake wengine, niende sokoni, niende kuabudu. Yamkini huyu mwanamke alikuwa kanisani, alikuwa anaimba kwaya, lakini kwa sababu ya hali yake na kwa sababu ya sheria ya Israeli akawa hawezi kwenda kuchanganyika na watu. Akasema hii ni kero, siwezi kwenda kwenye sherehe kwa sababu ya ugonjwa nilio nao, siwezi kwenda kwenye kazi zangu, biashara, kwa sababu ya hali ninayoipitia ya ugonjwa. Ilipogeuka kuwa kero, kama somo letu linavyosema, isipokukera hiyo hali unayopitia, labda ni magonjwa, labda ni madeni, labda ni shida, ni umaskini. Oh, isipokukera utaendelea kuishi hayo maisha. Lakini siku utachukua maamuzi useme yatosha. Na unajua furaha ya watu wanaochukua hatua, furaha ya watu wanaokerwa, huwa lazima mtu anayepata kero kwenye maisha yake analazimika kuchukua hatua. Ninakumbuka habari ya jamaa yangu mmoja, alikuwa amehifadhiwa na ndugu zake. Sasa akawa anakaa na ndugu zake, wamempa nyumba ya kuishi, na yeye ni mtumishi, anaenda anahubiri, anarudi. Siku ya siku ndugu zake wakaona, wewe kila siku na ulokole na umekataa kurudi kwenye dini yako ya kwanza. Sasa walimtegea ameenda kuhubiri. Aliporudi akakuta wamefunga mlango, wakamwambia leo tena huwezi kuendelea kuishi hapa, na wewe tafuta maisha yako. Yule jamaa ile hali ikamkera, akasema Bwana atanitetea, atanipatia nyumba, wala msifikiri kwamba mmenikomoa. Mungu ana mlango mwingine amefungua. Akatoka kifua mbele, akamwambia wala msifikiri mmenikomoa, Mungu anaenda kufanyia njia. Yule jamaa akatoka pale alipokuwa amekaa, anatembea mjini kifua mbele, anajua Bwana yu pamoja nami. Akamwambia Mungu, sasa yatosha kusimangwa na ndugu zangu kwenye nyumba zao, unipe nyumba yangu. Akiwa anatembea hivi, Roho Mtakatifu akamsemesha, akamwambia kuna mtu pale kwenye gari ameinama kwenye usukani wa gari lake na ana mawazo ya kujinyonga, kuna jambo linaumiza moyo wake na amekosa majibu, nenda akamsaidie na Bwana atambariki, atamponya. Yule jamaa akasogea akamwambia yule mtu aliyekuwa amekaa kwenye gari, usijiue, hicho kinachokukera Bwana ana majibu nacho. Akalia machozi mtumishi wa Mungu yule, akaweka mkono juu ya yule jamaa na shida yake ikaisha saa ile ile, akawa huru. Na kwambia jamaa yule alienda, ilikuwa ni hapa Arusha, akaenda pale Njiro, Akamuuliza yule mtumishi wa Mungu, ingia kwenye gari. Akaingia kwenye gari, akamwambia twende Njiro. Akafika kwenye Njiro, akamwambia uwanja huu hapa, una nyumba? Mtumishi akasema sina nyumba. Akamwambia kaa miezi mitatu utakuja kutembelea hapa mahali. Baada ya miezi mitatu yule jamaa alikuwa ametoa pesa akajenga nyumba, akamkabidhi mtumishi wa Mungu nyumba ya kwake, akaondokana na ile kero ya kusimangwa na ndugu zake. Niko hapa, yamkini adui anakusimanga kwa sababu ya hali ya uchumi unayopitia, umekuwa na maisha magumu. Nakwambia nguvu ipo tu, wakati wote utaona sasa yatosha na hiyo hali unayopitia kwa na kero. Unajua kuna watu wanapitia shida na wamerizika, yani amerelax, haoni shida. Una madeni huoni shida, una ugonjwa huoni shida. Nakwambia siku hii ya leo, kama utakasirika kutoka kule ndani uichukie hiyo hali, nakwambia haijalishi ni hali ngumu kiasi gani, Bwana ataimaliza. Nataka niishie hapa kwa ujumbe mfupi. Unaweza kututafuta kama unahitaji ushauri zaidi, unaweza kutupigia simu. Tunapatikana hapa Arusha na jina langu ni mtumishi wa Mungu Emmanuel JB Muna. Unaweza kutupigia ushauri juu ya kero hiyo ili tuipeleke pamoja madhabahuni na Bwana atafanya njia kwa ajili yako. Namba zangu za simu ni 0767557790. Namba zangu ni 0767557790. Mungu akubariki sana. Ninakupenda rafiki yangu, naomba hiyo hali unayopitia uichukie, itaondoka kwako mara moja na utamfurahia Bwana Yesu. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana. Amen.